Usiku wa jana tulipokea taarifa za kushtusha za ajali iliyompata Askofu Chediel Sendoro wa Dayosisi ya Mwanga iliyotokea jirani kabisa na mji wa Mwanga hapo katika eneo la Kisangiro, ni kama kilomita 2 kutoka stendi ya Mwanga. Na katika ajali hiyo iliyohusisha malori mawili na gari ya askofu, askofu alipoteza maisha. Alikuwa pamoja na mtoto wake anaitwa Eric ambaye alipata majeraha, lakini tunamshukuru Mungu kwamba Eric amepimwa, vipimo vyote vinaonyesha yuko vizuri, majeraha ni ya juu tu kichwani, lakini yuko vizuri. Ni msiba unaogusa kanisa, ni msiba mgumu kwetu, lakini ni msiba mgumu pia kwa familia. Tunamshukuru Mungu, familia, mwenzi wake na watoto, baba mzazi ambaye ni askofu mstaafu Elinaza Sendoro na mama tumetoka kuzungumza naye hivi karibuni, wamelipokea wakiwa watumishi wa Mungu, wanajua maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo tunawatia moyo waombolezaji wote. Saa ya mtu ikifika, imefika, hakuna mtu anayeweza kuizuia. Vyombo vinavyohusika vimeshapanga kwamba siku ya Jumanne itakuwa ni ibada tarehe 17 ya mazishi ambayo yatafanyika hapa kanisa kuu Mwanga. Muda utapangwa na wanaohusika watajulishwa.
Mchungaji Timoth Jonas Aseri Msangi, mimi ndiye msaidizi wa askofu wa dayosisi hii ya Mwanga. Baba Askofu Sendoro tulianza naye katika mwaka ule 2016, na sisi tunaweza tukasema kwamba sisi ndio waanzilishi wa dayosisi hii. Kwa hiyo tumepita naye katika maeneo mbalimbali na katika majukumu mbalimbali. Na Baba Askofu Sendoro alikuwa ni mtu wa kujenga mahusiano, lakini alikuwa anashirikisha watumishi wote. Kwa hiyo kila mmoja katika dayosisi hii alijiona kama ni sehemu ya dayosisi, kuanzia juu mpaka kwenye sharika. Kwa hiyo tumepoteza kiongozi mashuhuri na kiongozi ambaye ni anapendwa sana na watu, na kwa kweli kuondoka kwake ni pigo kubwa kwa dayosisi hii ya Mwanga. Lakini tumekaa na kikao cha halmashauri kuu ya dayosisi ambao ndio wasemaji, na katika katiba Baba Askofu anazikwa kwenye cathedral, na cathedral yetu iko upande wa chini hapo, na eneo ambalo la kuzika pia limeshabainishwa. Kwa hiyo hiyo siku ya Jumanne ndiyo siku ambayo tunaenda kuulaza mwili. Kwa hiyo sasa hivi ni mipango mbalimbali, na hata kwa muda huu tunaenda kwenye kamati za maandalizi hayo yote kuona kipi kifanyike na wakati gani.
Baba Askofu namfahamu kama ni baba yangu mlezi wa sasa. Mimi ni mdada yake wa kazi, lakini hajaniweka kama mdada wa kazi, ameniweka kama mwanaye, kama familia yake. Alikuwa ananijali kwa kila hali kwa kweli. Ni baba mwenye upendo sana, akaniachia pengo kubwa sana. Mimi namkumbuka kwa mengi isiyehesabiki, sababu ni mtu mwenye msaada kwangu sana yani. Ananipenda na nampenda pia, na sitakaa nimsahau baba yangu. Sema ana upendo wa hali ya juu mno kwa kila mtu, kwa kweli anamsifia hivyo. Sio upendo tu hapa ndani, hadi kwa raia wote yani.
Askofu Chediel Sendoro kwangu mimi alikuwa ni baba na pia alikuwa ndo bosi wangu. Kusema kweli sijui niseme nini kuhusiana na huu msiba. Kusema kweli sisi kama wanamwanga, sisi kama dayosisi ya Mwanga tumepata pigo kubwa sana ambalo kusema kweli sijui kwamba litazibwaje, kwa sababu alikuwa ni mtu wa tofauti. Alikuwa ni mtu wa tofauti kubwa sana. Yaani ni mtu ambaye nikisema nimuelezee, kusema kweli sijui nianze na lipi, lakini kwetu sisi tumepata pigo kubwa sana sana sana, wanamwanga na kanisa zima la KKKT tumepata pigo kubwa sana.